Ushirika ni
Biashara.
Nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha sote tumekutana hapa tukiwa salama, tukiwa na afya njema. Lakini pia nachukua fursa hii kupongeza uongozi wa mkoa kwa maana ya kuonyesha ushirikiano mkubwa sana na ofisi ya mrajisi msaidizi kwa kuvisimamia vyama vyetu vya ushirika. Na ndio maana leo mmekuja hapa, mmeitikia kwa wingi katika jukwaa lenu la maendeleo ya ushirika mkoa wa Shinyanga kwa mwaka 2023. Naomba mjipongeze sana. Nachukua fursa hii kuwapongeza kwa dhati kwa sababu ukiangalia ni jukwaa la kwanza kwa mkoa. Nimeambiwa toka mwaka 2017 hili ndio jukwaa la kwanza, mara ya mwisho lilifanyika mwaka 2017. Kwa hiyo ukiangalia 2017 mpaka sasa 2025 ni 2023, takriban miaka mitano au sita. Limefana na limekuwa na ubunifu mkubwa sana kwa sababu ukiangalia pia taasisi mbalimbali zimekuja na mabanda kwa ajili ya kudisplay shughuli wanazozifanya. Kwa hiyo kwa kweli ubunifu huu mimi umenifurahisha sana, na kwa sababu tunafuatiliwa pia na vyombo mbalimbali, najua habari zetu zitaruka. Kwa hiyo mikoa mingine ambayo itafuatia kufanya majukwaa, naamini wataiga mfano mzuri ambao umeufanya nyinyi. Hongereni sana. Sambamba na hilo, nipongeze sana kamati ya maandalizi ambayo imeshirikiana kwa karibu sana na mrajisi msaidizi, na umesikia mwenyewe mrajisi msaidizi kwa sifa ambazo viongozi waliotangulia kuzizungumza hapa. Inaaminika kwamba kabisa kwa mkoa wa Shinyanga tunaye msimamizi wa vyama vya ushirika mkoa ambaye anatusaidia. Kwa hiyo mimi tu niendelee kukupa moyo kwamba endelea kufanya kazi, kazi ni nzuri na inaonekana. Na sisi manake ni kwamba hatutakuwa na nguvu kubwa. Unajua mara nyingi nguvu kubwa inaelekezwa kwa maeneo ambayo yana changamoto nyingi sana. Kwa hiyo kwa sababu tuna kiongozi ambaye ana mwamko na ari kubwa, kwa hiyo aendelee hivyo ili nguvu nyingine tuipeleke kule ambako kidogo kuna changamoto nyingi. Kwa hiyo nakupongeza sana mrajisi msaidizi.
Nichukue fursa hii kukushukuru wewe sana, kukupongeza wote wanakamati kwa kuandaa jukwaa hili vizuri.
Asante sana mheshimiwa.
Na sisi kwenye sehemu yetu huko tuliuza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Tulizungumzia ushirika, tulizungumzia vitu vingi, na mimi nikupongeze sana, tangu uwepo mkoa wa Shinyanga umeendelea kusimamia ushirika vizuri kwa kiunganishi, maana hata ukishuka huko kwenye AMCOS kwenye nini wanakufahamu na wanazungumza jitihada zako. Lakini na Chama cha Mapinduzi, ndio maana nakupongeza kwa niaba ya wanachama wote. Tunakushukuru sana na tunakutakia kila laheri kuendelea kufanya mazuri haya.
Ukija kuona kobe yuko juu ya mti, ujue amepandishwa. Ukiona wanaushirika wako hapa kwenye mkoa wa Shinyanga, mjue anayesimamia ushirika kwenye mkoa wa Shinyanga yupo imara kweli kweli.
Asante sana. Pamoja washirika. Asante.
Na niwapongeze mkoa wa Shinyanga kwa sababu pia Mheshimiwa Mrajisi, uwepo wako tu kwenye mkoa wa Shinyanga tumepata mwenyekiti wa TFC. Sio jambo dogo, msilibeze. Mwenyekiti wa TFC, TFC ni taasisi kubwa ambayo mwenyekiti wake anatoka wapi?
Shinyanga.
Shinyanga.
Majina yangu naitwa ndugu Josephat Limbe, ni makamu mwenyekiti wa bodi ya chama kikuu cha ushirika mkoa wa Shinyanga Shireku. Nikizungumzia kwa namna ambavyo zoezi hili kwa namna ilivyoenda, kwa maana ya kwamba jukwaa la ushirika, kwanza mimi naweza nikasema kwamba ni jambo ambalo limekuwa la heshima na ni jambo ambalo pia limetujengea uwezo mkubwa sana sisi kama viongozi wa vyama, kwa sababu unapopewa dhamana ya kuwa kiongozi wa chama cha msingi ama kuwa kiongozi wa chama kikuu cha ushirika, unayo dhamana kubwa ya kuhakikisha kwamba unaenda kusimamia kile ambacho umeweza kuaminiwa na wanachama wako. Lakini katika hili jukwaa la ushirika kwanza limeweza kutukutanisha na viongozi kutoka tofauti tofauti, kwa maana kwamba mkoa wetu kiushirika, lakini pia tunaona changamoto ambazo zinazidi kutukabili katika ushirika. Na ukiangalia hapa kuna makundi tofauti tofauti ya kiushirika. Kuna ushirika wa mazao, ushirika wa madini, ushirika wa SACCOS, lakini hali kadhalika watu wa skati wapo. Sasa ukija kuangalia hizi changamoto ambazo zinatukabili kwa namna moja ama nyingine, unaweza kuona kwamba ni changamoto ambazo kiasi fulani kama zinalandana ama muda mwingine zinatofautiana kulingana na mazingira tunayotoka.
Kwa jina anaitwa Christopher Bundala, ni mwenyekiti wa chama cha Kamikos Kahama na vile vile ni mwenyekiti wa chama cha uanzilishaji wa ushirika wa wachimbaji Kamikoje. Jukwaa hili ni zuri sana na tumependa Kwa sababu hapa tunabadilishana mawazo, tunapata changamoto, tunapata na utatuzi na fursa zingine ambazo zinaonekana hapa. Na vile vile tulikuwa tunaomba sasa liendelee kufanyika kila mwaka, lakini kwa maeneo tofauti tofauti, sio Shinyanga tu. Mimi nitazungumzia sana changamoto hasa za wachimbaji.
Naam.
Serikali ilikuwa inatakiwa ijikite sana kwa wachimbaji, hasa kuwawezesha kupata vifaa vya kufanyia kazi na mitaji. Ndio vitu ambavyo wachimbaji vinawafanya wawe chini sana. Lakini ni tasnia moja ambayo ikiwezeshwa inaweza ikafanya vizuri sana katika kuinua uchumi wa taifa. Vyama vyetu vya ushirika unajua ni vichache kwa sababu ndio vinasajiliwa na ndio maana vinakuwa na watu wachache.
Kwa majina naitwa Agnes Joseph Butondo, ni mwenyeji wa Kishapu, kata ya Ngofila, kijiji cha Ngofila. Ninashukuru sana kwa ujio huu wa jukwaa hili. Kwanza namshukuru sana mrajisi wa kuandaa hili jukwaa, maana sisi wakulima umetupa fursa ili kujifunza mengi zaidi na kujuana wakulima.
Kingine, ili kutengeneza mfumo wa stakabadhi ghalani, tuanze na mkulima mwanzoni mwa uzalishaji hadi kufika sokoni.
Nataka kuambia wakulima wenzangu wa wilaya hii ya Kishapu, hata mkoa kwa ujumla wa Shinyanga, tutumieni kilimo cha kisasa na tuwatumie sana maafisa ugani. Maana kama mimi mfano nalima heka moja lakini napata mazao mengi zaidi, na tuwe watu wa kufuatilia sana. Maana mimi ninachokifanya ndio kipo shambani mwangu mpaka sasa hivi.
Maoni mengine, vyama vya ushirika kuwa na uwakilishi bungeni kama yalivyo makundi mengine.
Ninalima heka moja lakini nakuja navuna tani moja mpaka tani moja na nusu.
Serikali, jambo jingine, serikali iwashirikishe wanaushirika na kuwapa fidia ya eneo pindi wanapobadilisha matumizi ya eneo la ushirika.
Sio uongo, ni ukweli. Na nilishagawahi kufanya hivyo na mpaka nikatunukiwa shahada na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Nyakabindi. Sasa nataka niwaambie wakulima wenzangu, tulimeni mazao ya kufuata ushauri wa afisa ugani.
Sawa. Maoni mengine,
Tusilime kiholela. Unaweza ukalima eneo kubwa sana alafu likakusumbua. Mimi nalima eneo dogo, maana ukilima eneo dogo hata kulitunza shamba inakuwa ni nzuri zaidi. Tofauti unalima eka 10 unakuja unapata labda tani 2. Hapo utakuwa umekwama kabisa na utakuwa umetumia muda wako mwingi na hujapata kitu. Lakini mimi nalima heka moja kwa mwaka huu nimelima heka 1.5 ya pamba, lakini na uhakika wa kupata hata tani 2.5. Kwa hiyo naomba wakulima wenzangu tujifunze kilimo cha kisasa. Mimi nalima natumia sentimita 60 kwa 30, ninapanda shamba na ninapulizia kwa wakati. Shamba pamba itakapoota tu shambani naingia kupulizia, na kila wiki napulizia. Ndio maana napata mazao mengi jumla. Kwa hiyo naomba wakulima wenzangu tulimeni basi kilimo cha kufuata wataalamu wetu. Tubadilike, tuache kulima kimazoea.
Majina naitwa Margaret Lianga, ni makamu mwenyekiti wa SACCOS ya wafanyakazi wa manispaa. Kimsingi kwanza tunampongeza mrajisi wetu msaidizi wa mkoa ambaye kwa mara ya kwanza ameweza kuandaa kongamano hili la jukwaa la maendeleo ya ushirika na kuanzisha slogan ya kwamba ushirika ni biashara. Kwa kweli tunafurahi kwa sababu tumekutana na wenzetu wengi vyama vya ushirika mbalimbali vya mkoa mzima, lakini tumekuja kukutana pia na SACCOS mbalimbali ambazo katika kukutana kwetu hapa tuna share uzoefu, lakini pia tuna share pia changamoto na kutafuta namna ya kuzitatua ili kuweza kuendeleza vyama vyetu vya kuweka na kukopa, lakini na wengine wanaohusiana masuala ya vyama vya ushirika vya kilimo na mbaji viweze kuendelea na kufanya vizuri ili kuweza kuwahudumia wanachama wetu.